Nyingine tupo hapa tunakuja kutizama uelewa wa watu kuhusiana na wizara hii ambayo inaendesha haya maonesho ya 10 hapa Dole Kizimbani. Na pia nimekutana na mshiriki wa maonesho haya ya 10 ya Nane Nane. Atajitambulisha ni nani, tuendelee na challenge yetu. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Za kazi?
Nzuri.
Jitambulishe, watazamaji wa Kilimo TV wapate kukujua ni nani.
Majina yangu matatu naitwa Gerard Michael Bote.
Gerard, tuna challenge yetu Kilimo TV inaitwa NaneNaneChallenge. Vipi, uko tayari tuende nayo?
Niko tayari kabisa.
Sawa. Maonesho haya yanaandaliwa na Wizara ya Kilimo.
Ndio.
Hii Wizara ya Kilimo la Zanzibar kwa urefu inaitwaje?
Hapa mbonitaka.
Hujui?
Hapana.
Sawa. Waziri wa Kilimo.
Kama challenge inahusiana na hiyo maswali magumu sijui basi.
Haya maonesho ya Nane Nane lazima ujue wizara inaitwaje kwa urefu, waziri wetu anaitwaje?
Au sijui, mimi mgeni Zanzibar hapa sio.
Haya, ili jengine. Ili najua hushindwi. Vipi?
Safi.
Haya. Ng'ombe na mbuzi, nani anaongea sana?
Anayeongea sana mbuzi.
Haya, iwapo umepatia, si nimekwambia ili hukosi, lakini nikupe challenge uende ukaitafute. Wizara ya Kilimo kwa urefu inaitwaje na vile vile waziri wa kilimo anaitwaje? Mtazamaji wa Kilimo TV, Kilimo TV hapa tumeondoka na maksi 9. Jamaa hapa tumemwacha na maksi 1. Wizara hakuijua, waziri hakumjua. Tuendelee kwenye viwanja hivi tupate kuwaona wengine vipi wanauelewa wote kuhusiana na haya maonesho, na je, wizara inayoandaa haya maonesho wanaijua kiurefu inaitwaje?
Naitwa Tamim Hamid Talib.
Tuna challenge Kilimo TV inaitwa NaneNaneChallenge. Vipi, upo tayari tuendelee nayo ama unatuacha tueleze?
Nipo tayari.
Sawa. La kwanza, naomba unitajie wizara yetu ya kilimo ambayo inaandaa haya maonesho kila mwaka kwa urefu.
Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Uvuvi.
Vizuri sana, vizuri sana. Si unasikiliza twende, unasikiliza twende kakwambia uvuvi na ukaenda nayo.
Nasikiliza.
Haya, umekosa.
Nimejaribia. Nimekosa.
Naenda jengine, uko tayari?
Nipo tayari.
Haya, niambie jina la waziri wa kilimo ambaye yupo sasa hivi hapa.
Waziri wa Kilimo
Tarara.
wa sasa hivi? Wa sasa hivi anaitwa
Tupe hata jina lake moja, tusitaki matatu, nipe moja.
jina lake.
Imekutoka? Haya. Nakuja jengine.
Nani?
Haya, nikwambie jina la na utalipata kupitia Kilimo TV.
Nikumbushe.
Kuna wengine, hii ni challenge, tutaenda kufikia wengine wataiona hii. Wewe usiache kutembelea Kilimo TV, utajua jibu ya hili tulilokuuliza. Haya, nije jengine. Jengine, kikawaida kuku anataga mayai mangapi kwa siku? Tantara.
Kuku wa kienyeji au kuku wa mayai?
Wewe unataka yupi?
Kuku wa kienyeji.
Haya, niambie huyo.
Kuku wa kienyeji inategemea mfano mawili kwa siku anaweza kazaa. Au matano.
Tamim, mimi sina majibu, lakini usiache kufuatilia Kilimo TV. Tunapatikana katika digital platform zote, TikTok, Instagram, YouTube. Vile vile Kilimo TV tunapatikana katika kingamuzi cha Zanzibar Cable channel namba 13. Utaenda kuangalia majibu yetu kwa siku ya leo. Mtazamaji, bado mshindi hatujampatia kama nilivyokuambia kwenye maswali yetu mama ya leo. Hii ni Kilimo TV na hii ni NaneNaneChallenge. Tunaendelea. Tupo hapa na mpiga picha. Mpiga picha, mambo mzima.
Poa mzima.
Kwa faida ya wale watazamaji, jitambulishe wapate kukujua.
Mimi kwa jina naitwa Mbeki Photographer kutoka Zanzibar. Najishughulisha na upigaji picha.
Sawa, karibu sana kwenye maonesho haya ya 10 ya Nane Nane.
Haya, asante sana, nimefurahi, nimefika hapa. Unyama ni mwingi, vitu vizuri tunajionea, watu wameshamiri, uhakika.
Sawa, sisi Kilimo TV tuna challenge yetu inaitwa NaneNaneChallenge. Vipi, uko tayari twende nayo?
Niko tayari.
Sawa. Maonesho haya yameandaliwa na Wizara ya Kilimo. Tuambie urefu wa Wizara ya Kilimo.
Urefu wa Wizara ya Kilimo. Kwa uelewa wangu mimi Ni kushawishisha wana vilimo kupata elimu nzuri na pamoja na kujiwezesha na ujasiriamali na mambo mengine kadhalika, na uelewa wangu mimi.
Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ndio inajulikana hivyo kwa urefu.
Sio kwa urefu, lakini kwa nini yangu mimi, experience yangu mimi.
Okay. Sawa. Jina la waziri wa kilimo wa sasa?
Huyo namjua alotoka, lakini sasa hivi simjui.
Mtazamaji wa Kilimo TV, bado sijachoka, nipo na mwingine hapa na yeye tutamtizama vipi uelewa bado upo. Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi. Kwa faida ya wale watazamaji wetu, jitambulishe ni nani wapate kukujua.
Mimi naitwa Shafii. Ni mshiriki katika maonesho pia. Yeah.
Mshiriki.
Yeah.
Unajua kama haya maonesho yanaandaliwa na Wizara ya Kilimo?
Naelewa.
Sasa sisi tuna challenge.
Ndio.
Niambie urefu kirefu cha Wizara ya Kilimo.
Ni challenge lakini na mimi haiwezi kunishinda. Ile inaitwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili.
Ndio, umeupiga mwingi. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo
na Maliasili.
Haya. Waziri wa Kilimo anaitwaje?
Hiyo si shida. Anaitwa Mheshimiwa Suleiman.
Mbona unamtaja?
Mheshimiwa Suleiman, jina la baba nimelisahau. Yeah. Lakini Mheshimiwa Suleiman.
Una maksi 3 mpaka sasa hivi.
Okay.
3.
Mheshimiwa Suleiman.
Wizara umenichanganyia, umesema unavyotaka na Mheshimiwa Waziri unamjua jina lake, tutaambiwa hushindi.
Unajua mara nyingi waheshimiwa hawa tunajua majina yao ya mwanzo.
Sawa.
Mara nyingi.
Haya. Wewe ndio unanifungia challenge kwa vile umeshabahatisha, nadhani utanifungia challenge. Kama nitaenda kwa mwingine mmoja tu wa mwisho. Sawa. Nataka uniambie sasa, kikawaida kuku anataga mayai mangapi kwa siku?
Kwa siku yai moja. Kwa siku kawaida.
Una maksi 4, natamani nimpate atakayezichukua 10 halafu Kilimo TV nikaondoka na 0. Asante sana.
Kwa hiyo sijapata.
Una maksi 4. Wizara umenitajia lakini umenitajia unavyotaka.
Sasa si jina.
Ndio, lakini liweka vile ambavyo Mheshimiwa Rais alimpa waziri kuwa hii wizara yako itakuwa hivi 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 hivi. Na Mheshimiwa Waziri ulikuwa unitajia majina yake matatu. Moja kweli umelipata. Kwa hiyo usiache kufuatilia Kilimo TV, utapata majibu ya hichi ambacho tumekifanya hapa.
Asante.
Mtazamaji wa Kilimo TV, tunaendelea na challenge yetu na natamani haya maswali yatokee mtu ayajue. Kweli wizara haijulikani kwa urefu na waziri wetu hajulikani. Ila nipo na kaka hapa, matumaini yangu hataniangusha. Kaka, habari yako?
Mambo poa, kwema.
Kwema.
Shwari.
Shwari.
Fresh.
Kwa faida ya watazamaji wetu, kwanza jitambulishe ni nani?
Mimi kwa jina, kwa faida ya watazamaji wote, naitwa Ahmed Rajab Isa, umaarufu Medic Sound, msanii wa Island Superstar, magereza wa jela jela.
Medic, maonesho unaonaje?
Maonyesho yamechangamka, maonyesho pambe, watu wamejitokeza wengi. Mimi cha kuambia watu tu walikuwa hapo nyumbani waache majumba yao waje waone.
Sawa.
Kumechangamka sana.
Okay, sisi Kilimo TV tupo na challenge, vipi twende nayo?
Kama kawaida, hamna noma.
Haya. Nataka uniambie Wizara ya Kilimo ndio inaandaa haya maonesho.
Yeah.
Je, Wizara ya Kilimo kwa urefu inajulikanaje?
Hii Wizara ya Kilimo kwa urefu wake, hii ni Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo.
Una uhakika?
Kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Haya, waziri wa kilimo.
Waziri wa Kilimo. Jina lake?
Ndio.
Waziri wa Kilimo anaitwa Mheshimiwa Suleiman Masudi.
Mwanangu una ChatGPT kichwani?
Kama kawaida.
Ipo.
Hapa ipo.
AI, unatumia AI?
Kichwa kinahifadhi nyimbo 200, nashindwa kuhifadhi vitu vitatu tu hivyo ndugu yangu.
Au sio?
Kama kawaida.
Natamani hili ulikosa ili Kilimo TV tuondoke japo na maksi moja.
Sawa.
Ng'ombe na mbuzi. Nani anaongea sana?
Ng'ombe na mbuzi anaongea sana ni mbuzi, sio ng'ombe.
Mbuzi?
Kweli mbuzi.
Una uhakika?
Kabisa. Kama wewe tupitishe ng'ombe na mbuzi hapa, kutoka hapa mpaka kule na dakika 2, nani atakayelia hapo muda mfupi? Ni mbuzi.
Analia vipi?
Me. Ng'ombe kule si sana, zile kutia ule mlio wake wao, si sana.
Medic umetisha, asante sana.
Thank you sana.
Mtazamaji wa Kilimo TV, leo tulitaka tujue maswali mama, Wizara ya Kilimo inajulikanaje? Medic katumalizia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Waziri wa Kilimo anaitwaje? Ni Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame. Medic ameupiga mwingi kwa challenge ya Nane Nane kwa siku ya leo. Sisi Kilimo TV tupo hapa kukupa habari zote zinazoendelea katika viwanja hivi vya maonesho ya Nane Nane, hususan kwenye msimu huu wa 10. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed, na hii ni Kilimo TV.